Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ujenzi wa zahanati ulioanza tangu mwaka 2023 haujakamilika katika wilaya ya Uyui, kata ya Kizengi mkoani Tabora, hadi kupelekea wananchi kuomba serikali kumaliza ujenzi huo, kwani wanatembea kilomita zaidi ya 30 kufuata huduma za afya. Sababu za kutokamilika kwa ujenzi huo zimetajwa kuwa ni ukosefu wa fedha kutokana na changamoto za kifedha ambazo hadi sasa hazijapatiwa ufumbuzi, ila ahadi tu ndio zinatolewa.
Mpaka dakika hii sisi kilio chetu ni mazingira ya zahanati. Inafikia kipindi hata wajawazito, inafikia kipindi tunakwenda kupata matibabu ni mbali. Ina maana wanapata matatizo kufia hata njiani. Kwa hiyo sisi tunashukuru hili, tunaomba kabisa mlisimamie tupate zahanati. Changamoto yetu kubwa ni zahanati.
Sisi pamoja, mimi pamoja na mwenyekiti wangu na mwenyekiti wangu wa kitongoji cha Ipulanilo, kulingana na changamoto za matibabu, wananchi walio wengi wanahangaika na wanakufa kwa ajili ya kukosa huduma. Tulikaa na wananchi wangu tukakubaliana kujenga zahanati. Kwa kweli wananchi walichangishana, tukapata pesa, tukaanzisha kufyatua tofali. Kitu ambacho kilichokuwa kimekwamisha hasa ni hawa wataalamu wa majenzi.
Na wamenionyesha tofali zaidi ya 3,000, wamebeba mchanga, wamebeba kokoto, lakini imekaa hapa muda mrefu, wajaruhusiwa kuanza kujenga zahanati. Kwa masikitiko makubwa, nataka kuwadhihirishia wananchi, kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda watu wake na kwenda kulipigania jambo hili na mara moja wapate kibali cha kuanza kujenga.
Tuendelee na Kurasa. Eneo la shule msingi Ilomba, kata ya Isyesye jijini Mbeya, lenye ukubwa wa ekari 5 linalalamikiwa na wananchi kwamba kuna mwananchi mwingine amejimilikisha bila kufuata utaratibu. Baadhi ya wakazi wa kata hiyo, ambayo wengi wao walikuwa ni wanafunzi waliosoma shule hiyo, wanaelezea namna walivyofahamu historia ya eneo hilo, huku wakiwaomba viongozi wa ngazi za kitaifa kufika shuleni hapo ili wapate maelezo ya wananchi na hatimaye kufanya maamuzi.
Nimesoma shule nikiwa napanda miti eneo hili hapa. Mpaka saa hii ninavyojua mimi, ninavyoelewa, ninajua hata kama eneo lilikuwa la mtu, huyo mtu ameacha eneo zaidi ya miaka 70 na shule ikawa inaliendeleza hilo eneo, imepanda mali nyingi. Matokeo yake hizo mali zimevunwa na mtu ambaye hajulikani.
Eneo lile ni kwamba limegawiwa pale kipindi cha ukoloni. Hata mama yangu mzazi mwenyewe amesoma pale. Kama amesoma hapo miaka ya 79 mpaka leo mtu aje ashinde eneo kwamba ni la kwake, ni kitu ambacho kiufupi kinaleta nini? Sintofahamu.
Kuna ufisadi unaofanyika halmashauri kwa ajili ya kuchukua maeneo ya umma ya shule ili kwa ajili ya kutumia kwa manufaa yao wao. Hivyo tukawa tumeona kwamba ni vyema swala hili tulilete kwenu muweze kutusaidia kupaza sauti.
Tunaiomba serikali kwa sababu tumepita maeneo mengi, imeonekana tunafanyiwa ujanja ujanja tu, hawataki kutoa majibu. Tumehoji vitu vingi vya msingi, hawataki kutoa majibu ya imekuwaje eneo hili wamempa huyu Maria Hassan Mwandawa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya Mikumi Kilosa wanakumbana na adha ya kukatika kwa mawasiliano. Hii ni baada ya mvua kunyesha na kuharibu miundombinu ya madaraja katika eneo la Mhenda. Kutokana na changamoto hiyo, viongozi mbalimbali wamefika katika eneo hilo kukagua adha wanayokutana nayo wananchi hao.
Nachotaka ni kwamba Patrick, wewe na timu yako msiende kwa uchache mnaotaka kwenda nao kwa sababu ya uwezo wa TANROADS mkoa. Hapana, hili ni tatizo kubwa, watu wanaathirika sana. Kwa hiyo kama utahitaji mashine za ziada, utahitaji malori ya ziada, chochote kinachohitajika. Ndio maana tumekuja kuona ili sasa jambo hili nalibeba mimi, sio lako tena, kwa sababu wananchi wangu alionikabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan, hii karaha inawafanya maisha yanakuwa magumu sana.
Lakini pia tumekuwa tuna hofu ya mto Mkondoa kwa sababu maji ni mengi na kinachoonekana kina cha maji kikiongezeka kidogo tu kuna hatari ya maji sasa kuenda katika makazi ya wananchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba taasisi zinazohusika napo pia watafika ili kwenda kuona namna gani ambavyo tunaweza tukachukua jitihada za haraka na za dharura.
Tunakadiria ndani ya siku 4, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuwa tumefungua hapa ili wananchi waendelee kupita. Lakini kwa sasa kwa mpango tulionao tunataka kujenga kivuko cha waenda kwa miguu ambao kitawezesha wale wanaotumia usafiri wa pikipiki na Waenda kwa miguu kuweza kuvuka, lakini kwa wale wanaotumia magari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wataendelea kusubiri mpaka pale tutakapokuwa tumemaliza.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Samson Charles, nikikutakia wakati mwema na kimvua mvua kikiendelea maeneo mbalimbali. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.
Kurasa.